Chonjo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina rasulillah wa ba'du. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha katika miezi ambayo yenye ubora na mitukufu sana, yenye fadla na thawabu kubwa, nao ni mwezi huu wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban si katika miezi minne iliyotajwa katika Qur'an, lakini fadhail zake ni kubwa sana. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na sahaba wake Usama bin Zaid bin Usama, akamuuliza, ya Rasulullah, na kuona siku hizi wafunga sana. Akaambia, naam, mwezi hunu ambao uko baada ya Rajab na kabla Ramadhan, yani Shaaban, ni mwezi ambao watu waghafilika sana. Ndio na mimi. Na kisha lengine ni kuwa mwezi hunu amal zetu zapandishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amal zetu katika miezi yote, miezi hii ni mwezi wa Shaaban ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile amali zetu huziona na kuzipasisha. Na lengine ni aya ya Mwenyezi Mungu aliyoteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma.
ambao ni aya inayoelezea inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwezi hunu maulama watuambia ni mwezi wa kukithirisha kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana na furaha kwa jambo kama hilo. Kisha na sisi mwezi kama huu ni lazima tujitahidi, ni wajibu na ni fadhila kubwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miezi haya. Na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia Shaaban, Mtume akwambia Rajab shahrullah, Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Yani si kuwa miezi yote hayo si ya Mwenyezi Mungu, la, bali una fadhail ambao Mwenyezi Mungu aupenda mwezi kama ule wa Rajab. Kisha na Shaaban ni shahri, Mtume akwambia na Shaaban ni mwezi wangu mimi, yani ni mwezi umehusishwa kwa hii aya tukufu, yani umswalie yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ramadhan ni shahru ummati, na Ramadhani ni shahr wa ummati wangu, ambao ukiangalia sunna zake zina thawabu kubwa kushinda miezi mingine yoyote. Faradhi yake ukiswali kuna fadhila kubwa kushinda miezi mingine yoyote. Basi tutaelezea darasa za Ramadhani kwa darasa zitakazo kuendelea. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku taufiki ya kujitahidi kutenda mema miezi kama haya. Na ikiwa ni upande wa somo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atakulipa kwa ile ikhlas yako ama ile matendo yako uliyoifanyia na somo kama ile. Mwenyezi Mungu aturuzuku taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.